Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana au haiwezekani? Bustani ya Edeni ilikuwa na mito mingapi? Ilikuwa na mito mingapi? Kwa sababu Biblia ilikuwa na mito mingapi? Bustani ya Edeni Biblia inasema ilikuwa na mito mingapi? Hivi mto wa kwanza ukauka na baki mingapi? Wa pili na baki mingapi? Wa tatu? Hivi hadi nafika mmoja, huu hujaweza kutoa maji. Unajua maana yake nini? Usiwe na kitu kimoja kwenye maisha yako cha kuingizia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mfano unafanya kazi serikalini, unategemea hiyo kazi. Mfano pia akaunti imefungwa, umesimamishwa kazi, unaishi? Unaweza kutoa laana kwa watoto wako. Baba yenu nimewasomesha nyie, hamnisaidii. Kwani ruzuku? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una mifugo yako huko nini, shamba, nguruwe, jamani, maziwa yana hela sana sasa. Maziwa yana hela. Weka ng'ombe watatu huko. Sasa ng'ombe mmoja anatoa lita kwa siku, mfano lita 20, lita shilingi ngapi ya maziwa? Shilingi ngapi jamani? 2000. Lita 20 shilingi ngapi? 40,000. Kwa mwezi shilingi ngapi? Ni ile mahesabu haraka haraka kwa mwezi. Milioni moja? Milioni 1,200,000, si ndio hivyo? Tunatoa labda nini kuwahudumia mfanyakazi kwa tumpe 200,000 mfanyakazi. Akiwa wao apige hela hiyo. 200,000 tunampa, inabaki shilingi ngapi? Milioni 1. Toa dawa dawa pale nini, tunatoa 300,000, baki laki ngapi? Huyo ni ng'ombe mmoja, lakini ng'ombe zakatoa lita 30, lita 40 kwa siku. Wewe ni mwenzetu. Wewe ni mwenzetu.
Hapana.
Sema hivi, shika kichwa chako hivi, sema Bwana Yesu, ninafungua kichwa changu na ufahamu wangu na akili yangu. Mimi ninaweza, kwangu inawezekana kumiliki na kutawala. Mimi ninaweza kuwa na kampuni, kuwa na waajiriwa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kwenye maisha yako wewe kufanikiwa. Mimi nakufundisha kanuni ya Biblia kutoka kwenye shida. Ukifanya cha Mungu, Mungu anakifanya cha kwako. Ndio kanuni ya Mungu.
Amen.
Ukifanya cha Mungu, Mungu anashuka na maisha yako.
Amina.
Utaona kwenye biashara, kazini, hakuna mkwamo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shambani kunalipa. Nikutia hasira ya kiroho wewe mama, baba, uko mahali hapa ambayo umeajiriwa. Badilisha ufahamu wako. Nenda kaekeza shambani. Tafuta shamba Mkuranga huko. Tia. Kuna mtu mmoja anaitwa miaka ya nyuma kama miaka 15 hiyo, 15 16 ilipita. Akapata bahati ya kuingiza fasta milioni 50 kwa wakati huu mmoja. Akamfuata Ruge. Akamwambia nataka gari. Yaani akaeka yote fanya nini? Milioni 50 yote akiwa wapi kwenye gari. Yule baba wa watu, Mungu amrehemu, alimwambia hivi, acha ujinga. Acha ujinga. Gari unaweza ukanunua sasa hivi. Nusu saa tu ukapata ajali. Akamwambia hivi, nenda Mkuranga. Mkuranga si huko. Mtu ambaye ana supply matunda mfano mapapai na maembe Dar es Salaam mzima ni yule jamaa. Akanunua eka 50 kule Mkuranga. Ndiye analima matunda, maembe na mapapai. Kwa ile milioni 50 akaitia shamba. Leo hii ana milioni 50 zaidi ya mara 100 hiyo alio anataka kununua gari. Hivi unanielewa?
Amen.
Kaenda shamba, kanunua eka 50, katia matunda, maparachichi, nini, matikiti, mapapai, maembe, ndio ana supply. Wewe inashindikana wewe. Wewe mtu wa zako inashindikana kwako. Haiwezekani. Kazi yako haiwezekani. Haiwezekani, si huyo. Wewe eti unalinga elimu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nenda shamba. Wewe unaweza kufanya vitu vikubwa sana. Nunua shamba la eka 30, eka 20, unatia hapo kuku wa kienyeji, unaweka machotara, sio unasema, unaweka ng'ombe, unalima matunda, make mbolea ya nguruwe, mbolea nini ya ng'ombe, ya kuku, inakuwa mbolea kwenye mazao yako ya matunda. Unachimba kisima hapo, unaweka matenki yako ya maji, Unaitafuta kijana mwaminifu unamweka hapo, wewe uko mjini unaenda kutembelea tu. Wewe ndani ya miezi 6, kwa miezi 6 sio mwenzetu. Yaani huku ukianza kuzaa tu nguruwe anaingiza hela. Tena nguruwe fungua sehemu yako wewe mwenyewe ya kuuza nyama. Ya kufungua sio hapo wenzetu wanafungua bar, wewe unafungua sehemu inaitwa kabisa hapa. Hapa ni full package kitimoto tu. Unachinja mwenyewe, unaweka friji. Watu wanajua sehemu fulani Mbagala au Saku sehemu fulani wanachoma, wanakaanga nini. Watu wanajua, wanakuja watu. Wanatafuta masoko basi sehemu fulani wanauza kilo 12,000, wanauza 10,000. Sio kwako. Mwanzo zako hii. Tumepewa akili, watu wangu wanaangamia kwa sababu nini? Nakupa maarifa, maendeleo. Huku ng'ombe maziwa, huku nguruwe. Jamani, huku kuku nini sijui broiler, huku kienyeji. Mirija mito minne yote inafanya kazi naingiza. Ukija hapa wewe kutupa milioni 15 ya nondo sekunde. Bwana Yesu asifiwe. Nenda huko Mkuranga. Mimi nimeenda nisione watu huko. Kisiju, ardhi ya kule ni nzuri sana. Haijalimwa miaka hiyo, miaka mingi. Wenyewe wazao wamekaa tunawaendelea nini waendelea sijui. Wanaiangalia. Wakishavuna tu korosho wanakaa ndani. Ardhi ya kule nimeona ni nzuri ambao ukiweka na maji yapo baridi. Nenda huko wapi huko? Kisarawe nimeenda kote huko. Nakupa shuhuda za kweli ambapo nimeenda kufanya ukombozi wa ardhi huko. Eka 300, eka 500. Mtu kaeka vitunguu huko. Kaeka ufuta huko. Sasa simgusi kuna uchumi wake. Wewe inawezekana. Inawezekana mpendwa. Mimi nakwambia formula ya nini ya kibibilia. Hela yako kama si unatumia kwenye pombe tu, badilisha mfumo wako. Na ukifanya sasa hivi maana yake ukiwa na miaka 60, miaka 55 hapo 70, hautatusumbua. Hautatusumbua. Na unaweza kustaafu, ukaacha kazi, ukatulia tu, ukala pensheni yako ya maisha, miradi yako. Mmoja akasema jamani, baba fulani, mzee fulani, tupe milioni 10 20 tujenge msingi. Ni sekunde tu. Nini? Una mirija zaidi ya 400 ambayo inaingiza fedha. Nini? Itawezekana kama usema inawezekana. Na ukisema haiwezekani, nasi haitatokea kwenye maisha yako. Na Mungu ni Mungu anatufunza kupata faida. Mungu sio Mungu wa hasara. Usio kama watu ambao wanapata talanta, yule mwingine akaifukia. Mungu atakuuliza. Ukuja duniani kwa bahati mbaya, hauko Saku kwa bahati mbaya. Ni Mungu amekuleta Saku. Umekuta niko Saku pap. Wewe ndio kujenga kanisa, wewe ndio kuweka msingi, wewe ndio kuleta nondo, hakuna mwingine. Usiseme siwezi, unaweza. Unaweza. Bwana Yesu asifiwe.